Kimbia neno. Wakati Mungu hakusema tuombe, njoni tuombe jamani, ili dunia iwepo.
Kweli.
Akasema na iwe ikawa, na tumfanye mtu akafanya.
Yes.
Bado wengine hawajafunguliwa mpaka niwafungue screws.
Fungua, fungua.
Mungu anasema hivi, pamoja na kwamba unapojiona hapo ulipo huna kitu mkononi, lakini Bwana anasema hivi, kajenge nyumba.
Ndio.
Ni kweli inawezekana kutokuwa na kitu, yaliruhusiwa ili ukae nyumbani mwa Bwana, kwa sababu watu wengine wakiwa na hela wana jeuri ya kukaa nyumbani mwa Bwana. Kwa Mungu amekufanya tu fiu. Unajua kuna watu wengine hawatapewa hela mpaka tunaenda kaburini, kwa sababu Mungu akikuangalia akisema huyu akishika milioni 1 mwisho kanisani hayupo.
Kweli.
Sasa akupe milioni 1 akuache hivyo kung'ang'ane mpaka kufa.
Ng'ang'ana.
Change your mentality. Badilisha mtazamo wako kwamba hata Mungu akikupa vingi bado Mungu hela ziwe chini ya miguu yako. Kama kuna mtu leo angekuwa anatembea hivi kwa mimi, maana nilikuwa yani nimepita kwenye umaskini mmoja katikati hapo, nilikuwa wakuuza hata mchicha. Yaani sasa nilipokuja kwa Mwaroba nimekuta kuna magari kibao, yani ningekuwa yani hata sipakizi hata mtu.
Umeona?
Lakini Mungu alinipa kwa sababu alijua mimi ni mtu wa kushuka. Ogopa masikini akiinuliwa.
Umeona?
Ana Yesu, aliye na Yesu, mimi simsemee mtu aliye asiye na Yesu. Ogopa mtu masikini akiinuliwa. Yaani akapewa tu siku hiyo milioni 2. Yaani alikuwa aking'ang'ana sana, ameishia 150,000. Siku hiyo madini ya Geita yameteka milioni 2 na kanisani ameshawaka. Yaani Mungu anasema hivi, neno la Mungu amejituma, anasema nendeni mkajenge. Kwamba utajengaje si kazi yako. Bwana anasema Mungu atafanya, utafanya mambo safari hii ambayo mwanzoni yalikuwa yanakushinda. Bwana anasema nenda ukajenge, nenda ukajenge, nenda ukajenge, nenda ukajenge. Anza kutembea na hilo neno.
Yes.
Nenda kauze uji wako.
Ndio.
Maana sio ukasema nenda kajenga afu umefika mahali umegoteka sasa. Mchungaji alisema ukajenge, ujengi ngo. Nenda maandazi. Mungu alimchungaji alisema nikajenge. Maandazi. Maandazi, Mungu uza maandazi unasema nikajenge. Maandazi.
Ndio.
Wewe ulimwambia mchungaji usema nikajenge. Maandazi. Ukifika saa 4 maandazi yako yameshaisha. Unakaa chini. Hey, unajua Mungu amebadilisha mahubiri kabisa ya kuhubiri. Ngoja niwafundishe hivi. Unakaa chini umepiga mahesabu maandazi yako, umeuza faida umeweka pembeni. Fungu la 10 umeweka pembeni. Umepata shilingi ngapi faida? Nimepata 3,000. Aha, fungu la 10 shilingi ngapi? 3,000. Naweka pembeni. Hii itakuwa 3,000 naenda kutoa sadaka. Hii hapa 500 hii naenda kutoa sadaka. Hii fungu la 10 3,000. Hii 500 nitatoa sadaka. Unakuja umeweka kwenye bahasha. Baba uliniambia nikajenge. Nimeleta nyumbani mwako Baba nikajenge. Wauisha mandazi. Safari hii nipate 3,000. Faida hii Mungu nimekuletea. Baba ulisema nikajenge. Mungu mimi nanyamalia juu.
Yes.
Baba, fungua milango kesho kuna mandazi. Mchungaji alisema nikajenge. Mchungaji alisema nikajenge.
Ndio.
Mchungaji alisema nenda ukajenge.
Ndio. Ndio.
Mchungaji alisema ni mwaka wa urejesho. Huu mwaka sikubali kabisa. Sasa Mungu anasema hivi, mwaka wa urejesho nendeni mkajenge.
Amen.
Endelea. Wakajenga alafu wakafanya nini?
Ndio, kapandeni bustani mkale matunda yake.
Kweli jamani, Mungu kujenga ushindi. Una sehemu, mimi nina sehemu kubwa tu. Unashindwa hata kupanda bustani.
Safari ya Edison, nenda